Kama ambavyo ilivyo tija na ilivyo haja kwa upande wa uongozi wa Young Africans pindi tu ambapo wanacheza mechi yao dhidi ya timu pinzani, basi wanakuwa na utaratibu wa kutoa chochote kitu na itaonyesha kurudisha katika jamii, na hivi ndivyo ambavyo Young Africans kupitia kiongozi wao mkubwa, rais huyo, makamu wa rais, namzungumzia Arafat Haji, akiwa pia na CEO, mkurugenzi mtendaji wa Young Africans, na pia uongozi tunazungumzia ikiwemo pia Ali Shaban Kamwe ambaye pia ni afisa habari na mawasiliano wa Young Africans yupo katika kituo cha kulelea watoto yatima, watoto wasiojiweza, nazungumzia special group, kabla ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar leo katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Na mahitaji ya haya yote na kwa nini wanafanya hivi vyote ni kama ambavyo slogan yao ilivyo, ni timu ya wananchi. Hivyo basi wanachokifanya maana yake ni kurudisha kile ambacho wanakipata kwa wananchi, kurudisha kile ambacho wanakipata kwa raia ambao wamekuwa wakiwapa support. Na special groups ama makundi maalum ni makundi ambayo yanahitaji support kubwa, ni makundi ambayo yanahitaji of course msaada kutoka katika vilabu hivi vya mpira ambavyo of course vinaingiza kiasi cha fedha, kiasi ambacho kinaweza kukawasaidia. Na huyu ni afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akitoa neno mara baada ya kuwasili katika kituo hichi, akiwaomba pia kuonyesha ushirikiano, kudumisha upendo na amani miongoni mwao ili kuweza kuendelea kuishi kwa amani na upendo kama ambavyo wangekuwa wanaishi kama laiti wangelikuwa katika hali ya kawaida. Na hawa ni watoto ambao wenye uhitaji, wamevaa vizuri, unawaona nyuso zao zinanawiri, na hii ni kutokana na misaada na mchango mkubwa ambao wamekuwa wakiupata katika kwa sponsors ama kwa watu tofauti tofauti. Na so far so good ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga pia amesisitiza juu ya kuendelea kutoa support katika kituo hichi. Anaelezea kusema kwamba ni of course tija yao ni wana kila sababu ya kuendelea kutoa support, kwa maana ya kwamba kila ambacho wanakipata kama timu ya wananchi basi wanarudisha katika jamii husika ili kuweza kuisaidia jamii hiyo.